Na mimi nikimshika mkono mwenyekiti, kila nayepiga mtoto wake anaenda kufaulu shule. Ndio upako nilionao. Nikimpigia, nikimshika mkono, kimpa mwenyekiti awe wa kitongoji, kijiji hadi diwani, uzazi wako unaenda kubarikiwa. Uchungu kama ulikuwa na uchungu, katoto kanateleza tu, wala upate maumivu, kwa sababu na maombi ya mbele ya Mungu. Sasa nije nimzungumzie, naona diwani wangu amemgusagusa kidogo Nape. Nape katika wanyama wa kufugwa amejichagua yeye kuwa bata, kwamba sebleni anaweza kanya, chumbani anaweza kanya. Sio kwamba Nape ameongea kwa bahati mbaya, hajaongea kwa bahati mbaya Nape. Nape alichofanya kukosea kwenye timu yao hiyo ya Chama cha Mapinduzi ni kuzungumza siri yao ya muda mrefu hadharani. Hakupaswa kuzungumza yale mambo hadharani Nape, lakini CCM inaishi katika uwizi. Mimi ni muhanga, mnafahamu jinsi mlivyonipa kura 2025 ya ubunge nikiwa bado kijana kabisa. Nilipiga swaga hapa, lisauli likaja hapa, mkalinyima, mkanipa kura. Kuna watu wa CCM mabarozi mkakamata masanduku ya ujanja ujanja. Mimi ndiye mzee wa upako, mashine ya kusaga na kukoboa, waziri mkuu wa Mbeya Shavu Dodo. Ni mimi niliomba kura, CCM haikupita. Ninawashukuru chifu na kushukuru, ulinipa kura nafahamu, kwa sababu nilipata kura nyingi sana kuizidi CCM. Lakini niliporwa pale na bunduki. Sauli aligawagawa vifedha kwa returning officer, kwa maskari OCD wa kipindi hicho aliyekuwepo pale. Safari hii nikiona OCD umezidisha tu maskari wanne mle ndani, linaanza tifu, naanza na wewe kwanza. Yaani kufa umri huu ni vema mkalitangaza kaburi langu kwamba mwamba huyu alilala hapa, kuliko kukuacha OCD uniletee usenge wa safari hii. Yaani ulete maskari mle ndani, wakizidi sita tu najua mnataka kumtangaza wa CCM. Naanza na wewe kwa sababu huna nyama ya goroli. Naanza na wewe. Mzuie mtukague mlangoni, lakini mtashangaa nyumba zinaanguka na baruti. Ndio mtashangaa zimetokea wapi. Hatuwezi kuendelea na ujinga wa namna hii. Kila mmoja ana toiri katika siasa. Hamwezi mkaleta mabumunda ya CCM kuja kushinda wakati anaferi kwenye chaguzi. Safari hii ama zenu ama zetu. Na safari hii hata mgombea wa CCM tutazingira nyumbani kwake. Akitangazwa nyumba ajue kwa kulala, lazima ipigwe baruti. Huwezi ukatangazwa ujinga ujinga. Iwe Ishinga, kama mwenyekiti wa kitongoji unatangazwa na mtendaji, kwanza huku ni polini, ni kumzingira mtendaji. Tuzingire kwake nyumbani, tunazingira ofisini. Kama ni pale halmashauri, kwanza safari hii tutatangazia Msasani. Tutagoma wagombea wa Chadema kutangazia Bomani. Tukakae Msasani kwenye chai ili tuzibe barabara ile. Tuone OCD ujanja wako. Kama utakuwa na helikopta za kutembeza angani tutaona safari hii. Hakuna ambaye hafi, hata mwanajeshi anakufa, ni combat tu hizo. Lazima safari hii tufuate haki. Sio mimi niumie iwe sherehe yenu. Safari tunataka haki. Kama muijui haki, Nape kama hutaijua haki safari hii, nina mashaka kwanza hata Herman Ruongo amekufa mazingira ya kutatanisha kwenye jimbo lako la Mtama, baada ya kutoka Chadema akahamia kwenye jimbo lako la Mtama huko. Huwezi ukazungumza kirahisi na maneno yako maovu yanaweza kuleta maafa kwenye taifa hili. Watu wana vidonda kupoteza chaguzi, very expensive. Alafu naleta tu maneno ya ngonjera kirahisi rahisi kwamba nilikuwa natania. Unatania vipi? We mbona Magufuli alikutesti pale St. Peters wakati unataka kuongea na vyombo vya habari? Shahidi yetu msanii Harmorapa walikuambia ingia kwenye gari, ulikuwa unatetemeka kama boga, mtu mrefu laini ukawa urojo. Ndio uone maumivu ya kufanyia ukatili. Wewe ulifanyia ukatili kidogo tu, amekuondoa kwenye waziri wa habari. Ni waziri kituko sana. Hata kwenye habari uliwahi kutoa television tusiangalie bunge linavyoendeshwa la vyama vingi. Mpaka leo ninavyoongea, Azam TV haiwezi kurusha mikutano ya Chadema kitaifa naifanya Mbowe na tunaifanya sisi. ITV haiwezi kurusha mikutano live ya vyama vya upinzani chini ya uongozi wako Nape. Sasa unatania kitu gani wakati hata wizara yako unaiendesha kidikteta? Sasa Brian.
Ni kama rais anatuzuga, maneno anayoongea ya busara anatuzuga.
Kwamba ikifika siku ya siku tukute mambo anayoongea sio yale ambayo anayakusudia. Juzi Nape ameongea vitu vya hovyo sana kuhusu nchi hii, vya hovyo sana. Nape amewahi sema atafunga goli la mkono uchaguzi uliopita. Nape ametuanza tena, ndugu zangu watu wa Swaya na watu wa wilaya ya Rungwe. Nape anasema tena uchaguzi sio mpaka uwe kwenye boksi, kwamba uchaguzi inafuatana na mtu anayehesabu. Nape anataka kutugombanisha sisi na watendaji. Nape anataka kutugombanisha sisi na polisi wetu. Nape anataka kutugombanisha sisi na watu ambao tunaishi nao kwa amani na upendo. Sasa niwaambie jambo moja. Mambo ya Nape, ndugu zangu watendaji, ndugu zangu watumishi wa serikali, mambo ya Nape mwachieni Nape aende nayo. Sisi safari hii, mwenyekiti wangu anasema safari hii kila mmoja atabeba gharama ya makosa yake. Sawa sawa. Safari hii kila mmoja atabeba gharama ya makosa yake. Kama umeiba, tutakuhukumu wewe ni mwizi na utachukua adhabu za uwizi. Hakuna kuchoma barabara safari hii, hakuna kufanya chochote. Kama umeiba ni mwizi sawa sawa na wezi wengine. Asanteni sana, Mungu awabariki, nawapenda sana, asante sana. Cha kwanza, viongozi naomba mliwe radhi kwa kuchelewa. Nimechelewa, nafikiri kama mnavyojua tunakuwa kwenye majukumu mbalimbali ya kuwakilisha wananchi kiserikali. Kwa hiyo kipekee tu nilikuwa kwenye majukumu ambayo yamenifanya nishindwe kufika kwa wakati, lakini kiukweli kabisa nilisema lazima nifike ili angalau tuje tuzungumze mambo mawili matatu kuhusu mustakabali wa wilaya yetu ya Rungwe, kuhusu mustakabali wa nchi yetu pamoja na mustakabali wa Swaya yenyewe, si ndio ndugu zangu? Sasa sitakuwa na maneno mengi sana ya kusema juu yenu, ni heshima tu nimepewa hapa kwa itifaki nilivyofikia, itakiwa nisiongee kabisa. Ndugu zangu watu wa Swaya, niko mbele yenu kama nilivyosema, tumekuja kuongeeni na ninyi habari mahususi juu ya nchi yenu. Tumekuja hapa sio kuja kuonyesha show. Yaani sio kwamba tumetoka Kiwira na sehemu zingine kuja hapa kuja kuonyesha umaarufu na kitu kingine chochote. Tumekuja kuambizana na kukumbuzana kwamba mambo yanayoenda kwenye nchi hayako sawa sawa. Mungu atupatie akili ya kuweza kuchagua jema na baya. Leo kama tumeamua kuishi kwenye barabara za vumbi kiasi hiki, ni akili zetu sisi. Mungu ashaamua sisi tuishi kwa maisha ya neema. Kwa hiyo kama tumeamua kuishi maisha mabaya, ni sisi watu wa Swaya tumeamua kuishi maisha mabaya. Kipekee niseme, mna mwakilishi wenu hapa, Mheshimiwa Nduta yuko hapa, ni jembe kweli kweli, ni mtu bingwa sana. Ninafikiri tangu mmeanza kupata madiwani kwenye kata hii, hakuna diwani anaweza kumfikia Mheshimiwa Nduta. Niko naye halmashauri, ninaongea sio kwa sababu ni mtu wa Chadema, ninaongea kwa sababu ninajua anachokipigania halmashauri. Mheshimiwa Nduta ni miongoni mwa watu bora ambao tuko nao halmashauri, tukipambana kuhakikisha halmashauri yetu inatoka sehemu moja na kwenda sehemu nyingine. Watu wa Swaya, Mungu awabariki sana kwa kutuletea jembe hili hapa. Shehe nani? Shehe Nduta. Shehe Nduta ni mtu bora sana ndugu zangu. Ninafikiri wote mnajua mambo ambayo yamefanyika kwenye kata hii, japo yuko upinzani. Najua si mnajua kwa Chadema, lakini moto unaowasha kule ni moto ambao kwa kweli tukiwa mimi na yeye tunasukuma gurudumu. Ndio maana kata ya Swaya na kata ya Kiwira nafikiri maendeleo mnayaona ni kama jinsi inavyokwenda, si ndio? Sio kwa bahati mbaya, ni mapambano ambayo yanafanyika ndani ya baraza la madiwani ambao linahakikisha mtu anawakilisha vema, mnapata vitu vilivyo vyema. Ndugu zangu watu wa Swaya, kama nilivyosema, leo sitaongea sana, nimechelewa kufika, lakini siku nyingine niwakaribishe Kiwira. Kiwira si tuko salama kabisa, tunalinda ngome, mambo yote yanaenda sawa sawa. Sawa sawa ndugu zangu.
Asante kwa kuifuatilia Baharia TV. Usisahau kulike, kusubscribe, kucomment na kushare.